Tukiachana na kule, tunakuja hapa Mwanza, maeneo ya Bwiru. Anaonekana sasa yule jamaa aliyemsaidia kijana Samiri akiliendesha gari mpaka kwenye geti ya mjengo wa rangi ya kijani, na baada ya kufika pale nje alipiga honi ili mlinzi aweze kufungua geti. Wakiwa sasa wamesimamisha gari pale nje ya ule mjengo, kwa nyuma ilionekana gari na ndani ya gari walionekana wale watu wawili walikuwa wamevalia suti nyeusi waliokuwa wakimkimbiza Samiri wakiwa nyuma yao kabisa. Baada ya geti kufunguliwa, gari likazama ndani na geti likafungwa. Oh, karibu sana Samiri, hapa ndio kwangu. Bah, asante sana, nyumba nzuri sana, inaendana na mwonekano wako. Ah, kawaida tu, karibu tuingie ndani. Oh, sawa. Walizipiga hatua wakazama ndani. Samiri aliogopa hadi yeye mwenyewe kujiogopa kwa mavazi aliyokuwa ameyavaa hayakuendana kabisa hata theruthi ya mazingira yale. Ndani palikuwa ni pazuri kweli kweli, palimeremeta kwa mapambo yalikuwa ndani mle. Upande wa kule nje, wale jamaa waliovalia suti nyeusi, baada ya kuona lile gari limeingia ndani ya jengo lile, mmoja akashika simu yake akaingia sasa upande wa namba, akatafuta namba, likaja jina boss, na kisha akaibonyeza ile namba, ikaanza kuita, na baada ya sekunde kadhaa ikapokelewa. Bosi, yule kijana amesaidiwa na Mr. Billy, amekuja naye hadi kwake hapo. Sauti ya upande wa pili ikasikika ikijibu, oh, sawa, kazi yenu itakuwa ni rahisi zaidi, mwacheni, rudini. Sawa bosi. Na kisha simu ikakatwa. Yule jamaa alikuwa anaongea na simu akamwambia mwenzake awashe gari uweze kuondoka. Gari ikawashwa, ikarudishwa kinyume nyume, ikakata kona na wakaondoka sasa kwa kasi kweli kweli. Basi ndani ya ule mjengo wa kijana kwa Mr. Billy, ule mjengo wa kijani, jinsi tu upo huru, hebu njoo nikuonyeshe basi bafu lilipo, uoge, utoe jasho kwanza, ubadili na hizo nguo, alisema yule jamaa ambaye tumemfahamu kwa sasa kama Mr. Billy. Poa. Akaenda kuoga, alipomaliza akarudi. Haya, hebu chukua hizi nguo kavae. Oh, shukran. Akaenda kuvaa nguo, aliporudi akakuta msosi mezani. Alishtuka kidogo, maana ilikuwa ni ghafla, ila hakutaka kuonyesha mashaka yoyote. Oh, karibu ule kwanza, nahisi utakuwa na njaa na zile purukushani za hapa na pale. Ah, kweli bro, njaa imenikaba kinoma noma, sema tu nilishinda kuzungumza. Akaanza kula, ila sasa akakumbuka jambo. Ah, nashukuru sana kwa msaada wako, na pia shukuriwe Mungu, maana sijaumia popote, niko sawa. Pamoja na yote lakini bado sijakufahamu jina, unaitwa nani? Samiri. Mimi mwenyewe nilikuwa nakuja huko huko, na hata usingeuliza mimi ningekuambia tu. Kiufupi mimi naitwa Mr. Billy na hapa ndio nyumbani kwangu. Ah, okay. Ila unizoee tu, mimi ni mwongeaji sana, napenda kujua vitu zaidi. Ah, hivi hapa uko kwako mwenyewe kweli? Maana msosi huu ulivyotengwa haraka nimeshindwa kuelewa. Ah, hii nyumba unayoiona ni kubwa sana, na hapa tulipo tuko juu, hakuna mtu, ila chini ya ardhi ndio kuna watu wangu, na moja hao watu ndio ameleta huu msosi. Alimaliza kueleza Mr. Billy akisubiri sasa swali lingine. Alishtuka kidogo Samiri kusikia kuna watu chini ya ardhi, akauliza, ah, kwa hiyo hapa chini kuna nyumba nyingine au? Ah, na umesema kuna watu wanaishi, ni majini au ni watu wa kawaida? Ah, majini watoke wapi kijana? Eh? Ni watu tu wa kawaida, yaani wafanyakazi wangu. Oh, sawa. Samiri alimaliza kumuuliza maswali Mr. Billy. Haya, zamu yako na wewe nieleze sasa, imekuwaje ukiwa unaishi mtaani wakati kwenu papo? Ah, mimi nimezaliwa kwenye maisha mazuri tu, maisha ya kitajiri pia. Mimi ndo nilikuwa mtoto wa pekee tu kwa wazazi wangu, baba na mama. Walinipenda sana na nilienjoy mapenzi yao. Walitaka kila muda niwe na furaha, walinipa kila nilichokihitaji. Kwa kuwa walitaka kuona maisha yangu yanakuwa mazuri, walinipeleka shule ya boarding mkoani Arusha, ndio nikawa nasomea huko. Ilipofika likizo nikarudi Mwanza. Ili kufika nyumbani sikuamini nilichokikuta.
Nilikuta ile nyumba yetu haipo, imebomolewa, umewekwa msingi mpya. Nikauliza wale waliokuwa majirani zetu waniambie kimetokea nini. Wakasema wazazi wetu wameshafariki, walipata ajali ya gari wakiwa wanatokea kazini. Nilihisi kuchanganyikiwa. Nilihisi kama yale maneno nayoambiwa labda pengine yalikuwa ni ya utani. Nikauliza, na nyumba je? Imekuwaje mpaka ikabomolewa? Wakasema walikuja watu wakaiuza kwa kampuni moja, ndio sasa ikiwa imewekwa msingi ili kujenga lile jengo lao. Nilishtuka sana. Nikawauliza, watu gani hao? Ah, si sasa tujui, sijui ndugu zenu, hata tuelewi. Sisi tunakusimulia tu wewe tulichokuwa tunakiona. Kikweli nilihisi mwili wote kufa ganzi. Sikuwa na pa kwenda, maana ndugu wa wazazi wangu sikuwa na wajua kabisa, maana hawakuwahi kuja nyumbani au wazazi kuniambia kama kuna ndugu wengine. Niliishi na wazazi wangu tu miaka yote hiyo. Baada ya lile tukio sasa nikawa nazurula tu mtaani kuokota makopo, ndio ilikuwa shughuli yangu kuu. Samira alimaliza kusimulia. Ah, pole sana. Ndio changamoto za maisha, alisema Mr. Billy. Asante sana bro. Ah, sasa nataka nikwambie kitu. Kitu gani? Ah, watu kama nyie ndio mnanifaa sana kwenye kazi zangu. Sasa kuanzia leo utaishi na mimi hapa. Naomba leo upumzike, halafu kesho nitakwambia kazi gani hasa nataka nikupe. Sawa? Sawa. Alitikia Samiri kwa sheria sasa kukubali kazi hiyo aliyopewa, japo aliwaza sana kwamba ni kazi gani hiyo. Tunakuja sasa maeneo ya Capri Point ndani ya mjengo mkali kwenye ghorofa mbili. Tunamwona jamaa mmoja mwenye miaka kati ya 47 hivi akiwa amekaa kwenye sofa akiendelea kuchezea simu yake, akawasha data na kisha kuingia WhatsApp na message zikaingia kwa wingi, ila tu akafungua message moja ambayo ametumiwa picha ya location, akaitazama na kisha akaisevu, halafu akaita mtu. Recho. Yes boss, alitikia Recho huku akitoka juu akishuka sasa kwenye ngazi za lile jengo la ghorofa. Ah, kuna hii ramani amenitumia Sharifu, inaonyesha njia ambayo itapita gari iliyobeba goldi. Sasa basi, andaa kikosi chako na pia andaa boti. Ikifika usiku mwanze safari ya kwenda kuiteka ile gari. Nishampa maagizo Miss Roda, mtamkuta kule ng'ambo, kule Kamanga akiwa na magari. Alimaliza kutoa maelezo yule jamaa aliyejulikana kwa jina la Dol, na kisha sasa akaituma ile ramani kwa Recho na kupanda juu sasa kwenda kupumzika. Tukirudi sasa upande wa pili nyumbani kwa Mr. Bill maeneo ya Bwiru, Samiri alikuwa sebuleni amekaa kwenye sofa akiendelea kucheki movie kwenye TV. Chini ya jengo hilo kulikuwa na njia ya siri. Alionekana sasa Mr. Bill akipita hiyo njia, akashuka huku akizipiga hatua za taratibu hadi kwenye mlango. Akafungua mlango na kuingia ndani. Akawakuta vijana wake wakichezea kompyuta na wengine sasa wakiwa wakizikoki bastola zao wakiweka magazini sawa. Na huko chini pia palikuwa pakubwa tu, na pia kulikuwa na vyumba vingi ambapo palitengenezwa vizuri kabisa, huwezi kujua kama uko chini ya ardhi. Ilikuwa ni sehemu ya siri, kujua mlango wa kuingia huko chini ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Meki, hebu nipe mrejesho, mipango inakwendaje? Aliuliza Mr. Bill. Ah, bosi, mipango yote iko sawa kama tulivyopanga. Nimeongea na Dani pamoja na Sharif, wakasema wataanza safari ya kutoka Geita saa 10 alfajiri, watapita njia ya Busulwangiri na kisha watavuka feli ya kwanza. Sasa sisi tutawapokea huku Kamanga. Meki alimaliza kumweleza Mr. Bill. Okay, mna uhakika hakuna anayejua mipango yetu? Bosi, naamini mipango yetu hakuna anayejua, maana vijana wako ni waaminifu na pia ni watiifu, alijibu Meki. Okay, sasa kuna mgeni yuko kule juu sebleni, kesho atajiunga na nyie na kisha mtaanza kumfundisha kulenga shabaha.
Pamoja na mafunzo mengine ya kambi, sawa? Sawa bosi. Lakini bosi, kwa nini umemwamini kirahisi hivyo hadi ukataka ajiunge na sisi? Huoni kwamba anaweza kuwa ametumwa na maadui zetu? Hapana Meki, nimejikuta tu nimemwamini. Yote hiyo ni kutokana na mazingira mliomkutia. Alikuwa anakimbizwa, ndio maana nikamsaidia. Akanielezea maisha yake yote, kwa nimependa historia yake. Nahitaji vijana kama yeye, na vijana wenye historia kama ya kwako ni kama yeye. Sema tu umepishana kidogo, ya wazazi wake walikufa kwa ajali, wewe wazazi wako walichinjwa. Basi Bill alimaliza kusema hayo na kisha sasa akaondoka maeneo yale. Kijana wake Meki kila akikumbuka kifo cha wazazi wake aliumia sana. Wazazi wake waliuawa kikatili mno. Alijiapizia kwamba siku akiwafahamu waliowaua wazazi wake basi ni lazima atalipiza kisasi. Samiri, hebu njoo nikuonyeshe chumba cha kulala. Ukichoka kuangalia utaenda kujilaza, alisema Mr. Bill, na baada ya kurudi akamkuta Samiri akiwa amejilaza kwenye sofa huku akicheki movie ambayo ilimvutia kweli kweli. Mr. Bill ni mfanyabiashara wa dhahabu katika mgodi wa madini huko Geita na pia ni muuzaji wa madawa ya kulevya. Ana genge lake la kiharifu. Aliheshimika sana katika jiji la miamba la Mwanza kutokana sasa na pesa zake na jinsi alivyokuwa akionekana mtu mwema sana mbele za watu, lakini ilikuwa ni siri yake na kazi zake alizozifanya. Wengi walijua kazi yake ni uchimbaji wa madini ya dhahabu, ila zingine hawakuzijua. Umri wake ni miaka 46 na kitu, na katika biashara yake ya dhahabu hakuwahi kupata mzigo mkubwa kama aliyoupata safari hii. Ulikuwa ni mzigo wa mabilioni kadhaa. Hakutaka kupeleka walinzi wengi, alitumia usafiri wa kawaida tu kama siku zote ili asiweze kushtukiwa na maadui zake. Basi mida ya saa 10 kasoro alfajiri ndani ya Geita Gold Mine lilionekana sasa gari likitoka maeneo hayo likianza sasa kuyapunguza masaa mawili na dakika zake zenye kilomita 128 za kuelekea Kamanga Ferry ndani ya jiji la miamba Mwanza. Na ndani ya gari hiyo kulikuwa sasa na watu wanane, wawili walikuwa wamekaa nyuma na wawili wakiwa mbele. Alikuwa anaendesha gari hilo aliitwa Dani na aliyekuwa pembeni yake aliitwa Sharifu. Waliondoka maeneo yale bila hata wasiwasi. Waliendesha gari kwa mwendo wa kawaida, lakini walionekana ni watu wenye mtandao mkubwa sana. Matairi ya lile gari yakalikanyaga sasa barabara ile ikiwa nazunguka tu, na baada ya saa moja toka waanze safari, kwa mbele waliona miba ikiwa imetandazwa barabarani. Basi kijana mmoja kati ya wale wawili waliokuwa nyuma akatumwa aende sasa akatoa ile miba. Akashuka na kisha akaanza kuzipiga hatua za tahadhari. Akasogea sasa hadi pale kwenye ile miba, akaishika kwa umakini kweli kweli, akaanza kuivuta kuipeleka pembeni mwa barabara, na mara akapigwa na kitu kizito kichwani, akaidondokea ile miiba ikamchoma choma na habari yake ikaishia pale pale. Waliokuwa kwenye gari walishtuka kweli kweli, maana hawakuona hata kilichompiga mwenzao ni nini. Oya Dula, hebu shuka kaangalie Sela amepigwa na kitu gani? Alikuwa ni Dani aliyeongea maneno yale. Basi Dula akashuka huku akiwa makini kweli kweli kuangalia pande zote kama kuna kitu ama kama kuna watu. Akasogea sasa hadi pale ambapo mwenzake alipodondokea kwenye miba, akaona jiwe pembeni. Amepigwa na jiwe, alisema Dula akiwaambia wenzake walioko sasa kwenye gari. Oya, hebu itoe hiyo miba uje haraka, alisema Dani. Dula akaanza kuivuta ile miiba pamoja na mwili wa mwenzake, lakini ghafla akapigwa risasi kisogo, damu zikaruka, akayumbayumba, akadondokea sasa juu ya mwili wa mwenzake alikuwa amechomwa na miiba. Basi Dani na Sharifu walionyesha sasa kushtuka kweli kweli. Dani akawasha gari ili aweze kuendesha hivyo hivyo aweze kupita kwenye ile miiba, lakini kabla hajafanya hivyo, risasi moja ikatoboa kioo cha gari ikatua sasa kwenye kichwa chake. Habari yake ikaishia pale pale, akaenda na maji. Aliyebakia sasa kwenye gari alikuwa ni Sharifu. Wakati Sharifu akiwa ndani ya gari, Wakachomoka sasa watu watatu wakitokea kwenye pori lililokuwepo pembeni kidogo mwa barabara. Mkononi mwao walikuwa wameshikilia bastola na wote walikuwa ni wa kike. Wakasogea hadi pale karibu na lile gari. Sharifu akawaona, akashusha vioo vya gari, akafungua na mlango. Wale watu walikuwa wamevalia manguo meusi wakaingia wote ndani ya gari. Ah, kazi nzuri umefanya, hongera. Sasa mimi nimefanya kazi gani eh? Ah, nyinyi si ndio mmewaua? Ah, ndiyo, ila kazi nzuri uliyofanya wewe ni kutupa location na kuwasaliti wenzako. Ah, hongera sana. Tunajua unampenda sana bosi wako, ila usingefanya hivyo ingekuwa tatizo kubwa. Nadhani unajua tunachoringia, si ndio? Alicheka sana yule bidada. Lakini Miss Roda, simefanya mnachokitaka. Sasa mbona niambia maneno ya kejeli? Bado na kazi kubwa ya kufanya. Unatakiwa huwa unatuambia kila anachokipanga bosi wako. Ukienda kinyume na matakwa yetu, basi tunawaua wote tulionao. Ah, hapana hapana, msifanye hivyo. Mbona mimi kazi yenu nimefanya vizuri tu. Ah, tupe mzigo tuondoke zetu, alisema Miss Roda. Sharifu bila ubishi akawapa lile begi lililojaa madini ya dhahabu, na kisha wote wakatoka ndani ya gari wakashuka chini. Gari wakaiacha pale pale barabarani ikiwa haina mtu, maana mwili wa Dani waliutupa kwa nje. Basi Miss Roda akaikoki bastola yake akampiga Sharifu risasi ya mguuni. Sharifu akapiga kelele za kuugulia maumivu, akajikongoja mdogo mdogo hadi pembeni kabisa kwenye kichaka kikubwa, akakaa hapo. Miss Roda pamoja na wale wenzake wakazipiga hatua za haraka haraka hadi mbele kabisa ambapo zilikuwa zimepaki gari zao mbili, wakapanda na kisha wakaziondosha zile gari maeneo yale. Safari yao ilikomea sasa maeneo ya Kamanga, na ilikuwa ni nyuma kabisa kabla hujafika kwenye kituo cha feri. Wakashuka kwenye gari, Miss Roda akiwa ameshikilia lile begi. Mara wakatokezea watu wawili wakajigawa, mmoja akapanda kwenye gari la mbele na mwingine akapanda kwenye gari la nyuma. Wakaziwasha zile gari, wakazirudisha nyuma, wakakata kona, wakaondoka sasa maeneo yale. Miss Roda na wale wenzake wawili wakapita sasa kwenye vichaka na mabuti yao magumu magumu yaliyotengenezwa kwa ngozi. Hakuna mwiba ambao uliweza kupenya kwenye vile viatu. Walizidi kuchanja pori hadi sasa wakafika ziwani, wakaona boti zilikuwa zimepaki. Ndani ya boti ile kulikuwa kuna mtu mmoja tu. Wakapanda, ikawashwa na wakaondoka sasa mahali pale. Safari yao ilikomea sasa Kamanga Feri ya upande wa pili mjini, pembeni kidogo na kituo cha feri. Hawakuwa na wasiwasi hata kidogo, kwa kuwa njia zilikuwa zimeshatengenezwa. Walishuka kwenye boti wakasogea sasa hadi barabarani, wakapanda kwenye gari iliyokuwa imepaki pembeni mwa barabara ikiwasubiria, na baada ya kukaa sawa, gari ikaondoka mahali pale moja kwa moja mpaka Capri Point kwenye jengo la kitajiri lenye ghorofa mbili, nyumbani kwa Don Phili. Ah, kazi nzuri sana vijana wangu. Mimi ndio Don Phili bwana, eh? Tajiri mkubwa ndani ya jiji la Mwanza pamoja na Tanzania nzima. Nani wa kushindana na mimi? Hakuna. Nikitaka jambo langu lazima litimie. Ah, hata wakiungana hawatoniweza. So nataka game. Sasa ngoja niwaonyeshe game zinavyochezwa, alisema Don Phili, huku sasa akipiga piga kifua chake kilichokuwa wazi na kusababisha sasa kitambi chake kilichovimba kama mama mjamzito kiweze kucheza cheza. Don Phili akalifungua sasa lile begi, akakuta madini ya dhahabu yamejaa ndani ya lile begi. Alipiga kelele ya furaha, akayamwaga sasa ile madini ya dhahabu pale mezani. Yaling'aa kweli kweli, yalikuwa ni ya thamani kubwa sana, thamani ya mabilioni. Yalikaa pale kwenye meza hadi watu wake wakina Miss Roda Walikuwa na meza mate kwa jinsi zile dhahabu zilivyokuwa nyingi. Bosi, lakini Mr. Bill si atahisi labda wewe ndio umemwibia dhahabu zake jamani, eh? Kwa kuwa wewe ndo mpinzani wake mkubwa, alisema Miss Roda akiwa amesimama sasa pembeni mwa wenzake. Ah, hata akijua ni mimi ni sawa tu, kwani atanifanya nini? Sasa hivi niko bora kuzidi yeye. Unakumbuka alichonifanyia kipindi cha nyuma hadi kusababisha nikagombana na partner wangu wa upande wa kazi, eh? Akageuka akawa upande wake, unakumbuka? Ndiyo, nakumbuka bosi. Ah, basi hiki ndio kisasi changu. Akijileta kimbelembele na utoa utumbo wake. Sawa, lakini hawezi kukubali mzigo mkubwa kama huo umpotee kirahisi. Lazima atataka kuurudisha kwenye himaya yake. Inabidi tujipange sana kumdhibiti. Ah, hapo umenena. Hebu andaa vikosi vyako viwe imara. Kumbuka na kuamini sana, maana wewe ni moto kuotea mbali. Sawa bosi, alitikia Miss Roda, akaondoka sasa mahali pale, wenzake wakiwa wanamfuata kwa nyuma nyuma. Ilikuwa ni majira ya saa 12 na madakika upande wa Kamanga feli ya mjini. Inaonekana sasa gari nyeusi ilikuwa limepaki pembeni kidogo ya barabara. Feli ya kwanza ndio ilikuwa imegoa magari na abiria, ndo sasa ilikuwa natoka kwenye feli na kuja nchi kavu, na watu sasa walipita karibu kabisa na ile gari nyeusi, pamoja na magari pia yalipita maeneo yale yale hadi yote yalikuwa kwenye feli yakaisha. Ni mguno mrefu ndio ambao uliosikika ukitoka kwa mtu mmoja alikuwa kwenye gari nyeusi ilikuwa imepaki pale pembeni mwa barabara. Ah, nini hiki? Ah, mbona gari akina Dani hatuioni ikipita? Halafu nampigia simu hata pokei. Mpigia na Sharifu pia pokei. Ah, hawa watu mbona kama wanatufanyia mchezo? Alisema kwa hasira yule jamaa aliyekuwa ndani ya ile gari nyeusi, alikuwa akijulikana kwa jina la Meki. Kiongozi, mimi naona tuwafuate huko huko. Itakuwa labda gari iliharibika njiani, wakachelewa kufika. Ah, sawa. Meki alionekana kuelewa wazo la mwenzake, na gari sasa ikapelekwa hadi kwenye geti, ikaingia moja kwa moja hadi kwenye feli, na muda sio mrefu feli ile ikaanza kuondoka kurudi upande wa pili, na baada ya nusu saa na dakika kadhaa feli ilifika sasa upande wa pili. Magari mengine yakatoka yakaondoka, na wenyewe wakaitoa gari lao wakaelekea sasa njia ya kuelekea Geita. Waliendesha gari kwa kasi kweli kweli, na baada ya kuendesha kwa saa moja kwa mbele waliona gari yao ikiwa imesimama barabarani kabisa, wakapunguza mwendo. Ah, ile gari si ndio waliondoka nayo akina Dani? Aliuliza Meki, mwenzake akajibu, ah, ndiyo, ndio wenyewe. Wakalisogelea sasa lile gari lao karibu zaidi. Ilionekana tu ni ile miba na ile miili iliyokuwa pale chini ilitolewa na watu wengine waliokuwa wamepitisha magari yao, na ilionyesha kwamba walikuwa wanapitisha magari kiupande upande kutokana na lile gari kuwa barabarani. Wakina Meki wakasimamisha gari na kisha wakashuka, na baada ya kuona pembeni ya barabara kuna miili ya wenzao ikiwa imelaliana, walishtuka kwelikweli. Ah, ile si miili ya Dula na Sele? Aise, hebu tusogee tuone. Wakasogea karibu, walishtuka zaidi baada ya kuona Dula kapigwa risasi ya kisogo. Walishangaa kuona ile hali. Oya Devi, hebu nenda kaangalie ndani ile gari kama kuna begi, alisema Meki akimwambia sasa mwenzake Devi. Akafuata agizo lake, akaenda kufungua mlango wa ile gari. Ulionekana kuwa wazi tu ule mlango, akazama ndani ya gari, akaanza sasa kulitafuta lile begi na hakuliona. Akarudisha sasa majibu kwa Meki. Oya, hawa watakuwa walivamiwa, hebu tumtafute Dani na Sharifu. Bila kupoteza muda, wakaanza kuwasaka wale pembeni pale pembeni ya barabara na kwenye vichaka vilivyokuwa karibu kabisa na pale, na mara akamwona Sharifu akiwa amelala kwenye kichaka. Alionekana anapumua kwa mbali sana, damu nyingi zilikuwa zimemtoka mguuni. Wakambeba wakamtoa sasa kule porini, wakampeleka mpaka sasa kwenye ile gari, Waliolikuta pale. Wakati Meki anafungua mlango upande wa kulia, akamwona Dani kwa chini karibu na taili. Alishtuka, akashuka akamshika kwenye shingo. Alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Haraka haraka sasa akamnyanyua akamweka ndani ya gari. Meki akashuka na Devi wakaenda sasa mpaka kwenye ile miili ya Dula na Sele, wakaibeba wakaiweka kwenye gari maeneo ya buti. Mwili wa Dani wakaenda sasa kuweka kwenye buti ya ile gari waliokuja nalo. Meki akapanda kwenye ile gari ya Devi na Devi akapanda sasa kwenye ile gari ya nyuma. Wakaziwasha gari wakaanza kuondoka mahali pale. Walikuwa wanajiamini sana wakiwa ndani ya zile gari. Ilikuwa ni gari aina ya Toyota Land Cruiser V8. Kwa mbele ya gari zile zilikuwa zimeandikwa Mr. Bill. Kwa hivyo hakuna yeyote alikuwa anaweza kukagua gari ya Mr. Bill. Aliheshimika sana na pia kuogopwa. Alikuwa anajuana na watu wakubwa sana serikalini, ndio maana kina Meki walijiamini kupakia maiti kwenye gari zao. Ilikuwa ni mida ya saa 2 za asubuhi maeneo ya kona ya Bwiru kwenye jengo la Mr. Bill, akiwa sasa chumbani mwake amekaa kitandani. Alinyanyua simu akapiga namba ya Meki, ila namba iliita tu bila kupokelewa. Wakati sasa akizidi kumpigia, mara ikaingia simu, akaipokea akaiweka sikioni. Hello, habari za siku mbili tatu, aliongea Mr. Bill. Ah, nzuri kabisa, sijui wewe huko. Ilisikika sauti kutoka upande wa pili kijibu. Ah, salama tu, umekuwa kimya, kwani tuna ugomvi? Aliuliza Mr. Bill. Hapana, ila kuna kitu kilikuwa kinaniweka busy ndio maana ukaona kimya. Oh, kitu gani hicho? Ah, tuachane na hilo swala. Kuna kijana unaye hapo anaitwa Samiri, unamjua vizuri? Mr. Bill alionekana kushtuka baada sasa kuulizwa lile swali. Ah, ndiyo, nalifahamu hilo jina. Oh, basi naomba unisaidie kumuua huyo kijana. Hey, kwani umefanya nini? Ah, huyo ni adui yangu namba 1. Anatakiwa auawe sasa hivi. Ilisikika sauti ya mtu akiongea kwa mamlaka. Oh, huyo kijana namfahamu. Nilimsaidia jana na nikamleta hadi kwangu, lakini kwa baadaye aliondoka, kwa hiyo siko naye na sijajua atakuwa kaenda wapi. Acha kunichekesha, acha kuchezea akili yangu. Naomba unisaidie jambo hilo. Huyo kijana uliye naye muue sasa hivi, alisema huyo mtu, na kisha sasa kakata simu. Mr. Bill alishtuka kweli kweli. Aliwaza kama dakika 5 hivi afanye nini, afanye alichoambiwa au asikifanye, lakini roho nyingine ikamkataza kabisa. Akanyanyua simu yake akapiga namba hiyo, ilionekana sasa ni ya mtu mzito. Baada ya maongezi yao ya muda mrefu kidogo, simu ilikatwa. Akapiga kwa namba nyingine, ikaita, ikapokelewa, wakaongea. Walipomaliza akakata, akainuka sasa kuzipiga hatua hadi mlangoni, akafungua mlango, akatoka ndani ya kile chumba moja kwa moja akaingia kwenye chumba alicholala Samiri. Akamsogelea na baada ya sekunde kadhaa Samiri akafungua. Sasa sikia, naomba ujiandae sasa hivi, unatakiwa kusafiri, alisema Mr. Bill. Ah, kwenda wapi tena? Hautaki kuuliza maswali, unatakiwa utoke taifa hili, kuna watu wabaya wanakutafuta. Nafsi yangu tena inaniambia nikusaidie, sijajua ni kwa nini, alisema Mr. Bill huku akimwangalia Samiri shingoni mwake. Kwa kuwa alikuwa kifua wazi, kulikuwa na kidani, alionekana kukishangaa sana. Akamuuliza, ehe, hiki kidani ulikitolea wapi? Ah, hiki alinipa baba kipindi kile naenda kusoma Arusha, Aliniambia nikilinde kama mboni ya jicho langu nisikivue. Oh, basi sawa, alijibu vile Mr. Bill, lakini kuna kitu alikiona, alionekana kukifikiria kweli kweli hadi Samiri akashangaa. Baada ya kuona sura ya Mr. Bill ikibadilika, akamuuliza, ah, kuna nini? Mbona uko hivyo? Alitoka kwenye ule msongo wa mawazo baada ya kushtuliwa na Samiri. Ah, hapana, hamna kitu, lakini naomba tu jiandae uondoke haraka sana, huna muda wa kupoteza. Vaa shati twende. Na kingine, kama alivyokuambia baba yako, kilinde sana hicho kidani, na pia huko unapoenda tekeleza kile wanachokwambia. Nataka siku moja uje kuwa shujaa wa taifa. He? Ah, kwani enda wapi? Naenda kufanyaje? Acha maswali, naomba nifuate, alisema Mr. Bill, na Samiri akiwa tayari kisha vaa shati lake akamfuata anapoelekea moja kwa moja. Wakatoka sasa mpaka nje ya jengo, wakakuta gari aina ya Alphard. Samiri akaambiwa apande, akapanda na bila kupoteza muda gari ikaondoshwa. Mr. Bill akarudi ndani na gari iliyombeba Samiri ikaenda hadi airport. Yule dereva alimpeleka na kisha akamwambia, sasa ukifika Dar kwenye uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, utaona mtu anakuangalia amevaa shati jeupe na kofia nyeusi. Utamfuata huyo mtu, ndiye atakayekupa utaratibu wote, sawa? Yule dereva alionekana sasa sio mtu wa kawaida. Baada ya kumpa maelezo hayo, Samiri alimpeleka sasa mpaka kwenye ndege, maana utaratibu wote waliofanya chapchap. Alipohakikisha amepanda, aliondoka mahali pale na gari yake, na punde si punde ile ndege aliyopanda Samiri ikaanza kuondoka kwenye ardhi ya Mwanza. Upande wa kule kwa Meki na Devi walizipitisha gari kama ngaferi bila wasiwasi wowote, na moja kwa moja mpaka kona ya Bwiru kwenye jengo la Mr. Billy, wakafunguliwa geti, wakazama ndani, wakamtoa Sharifu, wakambeba sasa mpaka ndani, wakapitiliza mpaka njia ya chini kabisa kwenye maabara, baadaye wakarudi kwenye sebule ya juu. Bosi, mzigo umeibiwa na watu wetu wameuawa, alisema Meki. Ah, unasema nini wewe? Sijakusikia, hebu rudia. Ah, ndio hivyo bosi, nataka mzigo wangu haraka sana. Kumbuka nilikwambia tupeleke walinzi wengi, ukasema tutashtukiwa, tulete kawaida tu. Unaona sasa iliyotokea. Nataka mzigo wangu haraka sana, la sivyo na kupiga risasi ya kichwa. Mzigo mkubwa namna ile uibiwe kirahisi rahisi tu? Bosi, wakina Dari wameuawa, lakini bado Sharifu bado anapumua. Yuko wapi huyo Sharifu? Hebu twende tu tukamuuliza, niambie hao watu waliopora mzigo wangu wako wapi? Hapana bosi, bado na hali mbaya, tumemshusha chini kwenye maabara, anapatiwa huduma kwanza, maana alipigwa risasi ya mguu na damu zikiwa nyingi zinamvuja. Yaani risasi ya mguu ndio imfanye asiongee? Hebu twende, alisema Mr. Bill akionekana sasa kuwa na hasira nyingi. Moja kwa moja sasa mpaka chini kwenye maabara yao. Ndani ya hiyo maabara kulikuwa sasa na madaktari wawili. Nini hasa ambacho kiliendelea?